La Yesu ni jina ambalo tumepewa juu ya majina yote.
Oh, yes. Oh, wow.
Jina la Yesu peke yake inaweza kumwokoa mtu, inaweza kumponya mtu, inaweza kumuinua mtu.
Ndio. Mm-hmm.
Yaani ni jina pekee lenye uwezo tena lenye nguvu.
Oh, yes. Oh, safi sana. Okay, na katika hizi nyimbo sita humo ndani kuna wimbo wowote ambao umemshirikisha mwimbaji mwingine?
Ndio, kuna watu ambao nimewashirikisha, ni watu wa bendi langu kama hii ni wewe.
Okay. Ndio. Mm. Bendi yako inaitwaje? Bendi yako?
Bado haina jina, ni watu ambao tunatumika pamoja.
Eh. Ah, okay. Sasa umesema na bendi yangu nikajua labda tayari umeipa jina.
Sijaipa jina lakini tupo tu.
Okay, yani unao timu yako ya kwako kabisa.
Yes.
Okay, sawa. Na umeziachia sasa nyimbo zote kwa pamoja kwenye hizo digital platforms ama umeachia wimbo moja moja?
Nimeendelea kuachia nyimbo moja moja.
Oh yes.
Muda huu tunapoongea tayari tumeachia nyimbo 4.
Ndio. Mm. Nne sasa hivi tukienda mitandaoni kule tunazipata. Ikiwemo iliyobeba jina la albamu, si ndio?
Tunazipata. Yes.
Wow. Na zote hizi sita we mwenyewe umeziandika.
Mimi mwenyewe nimeandika.
Hongera sana.
Yes. Ila kuna moja tu ambao watu wengi wamenisaidia.
Okay. Mm. Oh yes.
Yes.
Inaitwaje?
Kama Yote ni Mema, Godwill Babete,
Okay. Mhm.
Chandelier de Gloire pia.
Oh yes, safi sana.
Yes.
Nimeipenda hiyo. Kwa sababu inatengeneza kwanza mahusiano mazuri kwamba bado unashare mambo pamoja na timu yako ile uliokuwa nayo na bado unaendelea kufanya vizuri zaidi.
Yes. Ndio.
Sawa. Nataka kuweza kufahamu sasa Nicole Ngabo katika huduma unayoifanya, uko na management.
Ndio, nina management.
Management yako umeanza nayo tu katika ile hatua ya kwanza ulipoanza kusimama ama umesimama alafu ndo management ikakufuata?
Nimesimama afu management imenifuata.
Ina timu kama ya watu wangapi hiyo management yako? Maanake kuna watu ukisema management ana watu wengi sana, watu wa media, watu sijui wa masuala ya pesa, watu sijui wa masuala ya nini, yani kuna vitu vingi.
Sasa sio management kama hiyo ambayo unaongelea.
Aha, okay.
Yaani nina mtu ambaye ni muhimu sana maishani mwangu na kweli amenisupport kiwango ambacho sijui hata nisemeje.
Mm. Wow, wow. Mm.
Ni mume wangu.
Mm. Mume wako ndiye supporter mkuu, anasimama na wewe vizuri sana.
Yes. Yes. Yes.
Meneja wako.
Ndio kabisa.
Kuna kitu kinawachanganya watu sana. Meneja ni bosi wako au wewe ndo bosi wa meneja? Huyo mume wako ni bosi wako au wewe yeye ni mfanyakazi wako? Yes, yani wewe ndo bosi.
Sio mfanyakazi wangu.
Ehe.
Yeye ndo bosi wangu.
Yeye ndo bosi wako. Wow, sawa. Hiki kinawachanganya watu wengi sana kwenye mambo ya management. Okay, yeye ndo bosi wako.
Yes.
Okay, sawa. Unaweza ukamzungumzia kidogo mume wako, nafasi yake ambayo ana play sasa katika hii huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hebu zungumza kidogo.
Nafasi ni kubwa ambayo mume wangu kabisa anachukua katika hii huduma, sababu amefanyika kuwa baraka kwangu.
Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Kuna watu wengi ambao wanakuwa na huduma lakini wakishaolewa wala kuoa huduma inakufa.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu sana sababu amenipatia mume ambaye ananisupport kabisa, na namshukuru sana mahali alipo, naendelea kumwombea baraka kutoka kwa Mungu na kumshukuru sana tu Mungu sababu ni neema.
Kabisa. Mm, mm. Wow. Mm. Mm. Amen. Mm-hmm. Safi sana. Yeah. Ni jambo jema sana kwa wewe ambaye una mme afu unaimba alafu unaona mambo ni magumu au umekaa kabisa nyumbani umechoka, unaona hii kapo ni tamu sana, kuna nguvu ya Mungu ndani yake. So usichoke, endelea kumsihi Mungu, mume atakaa kwenye reli.
Ndio. Kweli.
Sasa nilikuwa nataka kujua Nicole Ngabo, upo Tanzania sasa hivi na utakuwa Tanzania kwa muda gani?
Yeah. Siko hapa Tanzania kabisa kwa muda mrefu.
Okay.
Gisi unavyosikia kwamba nimekuja kufanya promotion ya hii album.
Mm. Wow. Amazing.
Sababu Watanzania kweli ni wakarimu na ni watu ambao wamenisupport sana katika huduma yangu.
Yeah. Mm.
Kwanza nitawashukuru, nitasema Mungu awabariki vile mnavyonipenda, mimi pia nawapenda.
Jamani. Wow, Watanzania mnapendwa sana.
Tunataka kumwambia Mungu asante kwa ajili ya wema wake maishani mwetu, kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo ametupatia.